WATANZANIA ingilieni kati, Manula ni lazima acheze kwa faida ya taifa letu. Ni maneno ya mchambuzi wa soka hapa Tanzania anayejulikana kwa jina la Eddo Kumwembe. Kwa mujibu wa Eddo anasema Aishi kukaa nje hakusaidii taifa. Kuna michuano mikubwa katika nafasi za ndani, lakini sio katika nafasi za langoni. Aishi anahitaji kucheza soka, anahitaji kuwa langoni, anahitaji kucheza. Hili sio jambo la maslahi yake binafsi, bali ni kwa maslahi ya taifa kwa ujumla. Kwa mujibu wa Eddo Kumwembe, anaendelea kwa kusema wakati mwingine taifa linapaswa kuingilia kati mambo kama haya kwa maslahi ya taifa. Kuna wakati wa Brazili walimwambia Neymar lazima aende akacheze soka la kulipwa Ulaya ili awe na uzoefu wa kutosha kuelekea kombe la dunia la mwaka 2024 ambalo lingefanyika nchini kwao Brazil mwaka 2014. Ndio maana Neymar aliondoka Brazil kwenda kucheza Barcelona mwaka 2013. Hii ni kama ilivyo kwa Aishi kwa sasa. Tukubaliane, tunakabiliwa na michuano ya kufuzu kwenda AFCON mwaka 2025. Tunakabiliwa na michuano ya AFCON 2027 ambayo sisi tutakuwa wenyeji. Aishi anapaswa kuwa langoni, aliweza kuzungumza Eddo Kumwembe ambaye ni mchambuzi wa soka kutokea Wasafi Media, ambapo kwa mjibu wa Eddo anachodai kwamba ni kuwa Aishi Manula ni kama alipewa adhabu na klabu ya Simba baada ya kutokuwa na sintofahamu. Ikumbuke kwamba kinachompitia Aishi Manula ni ile adhabu ambapo mpaka sasa hakuna mwana Simba anayemwamini baada ya kufungwa zile goli 5 na klabu ya Yanga, huku wengi wakidai kwamba ile mechi huenda Aishi pamoja na wenzake waliweza kuiuza ile mechi, huku Aishi alikuwa amefanya jitihada za kuweza kuondoka kunako klabu huko, lakini mkataba wake unambana kwa kuwa bado ana mkataba wa msimu mmoja. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu.